Inawezekana ni mmoja kati ya watu ambao unajiuliza kwamba pindi mimi kipato kinapoongezeka katika shughuli yangu yote ile ya ufanyaji biashara au ya ujasiriamali, natakiwa nifanye nini? Kwa sababu unakuta kwamba idadi kubwa sana ya watu katika shughuli ambazo wanazifanya, kipato kinaongezeka, lakini mwisho wa siku wanashindwa kupiga hatua katika shughuli ambazo wanafanya kwa sababu hawajui ni mambo gani ambayo watakuwa kuweza kuyazingatia pindi vipato vyao vinavyoongezeka katika sehemu zao tofauti tofauti za shughuli ambazo wanazifanya. Sasa na katika siku ya leo mimi nataka niweze kukuelimisha uweze kujua ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia pindi kipato chako kinapoongezeka katika shughuli yako yote ile ya kijasiriamali au shughuli yako yoyote ile ambayo inawezekana unafanya biashara. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kukizingatia ni kwamba pindi kipato chako kinapoongezeka, hakikisha kwamba haukimbilii kwanza kununua vitu ambavyo havina msingi wote katika biashara ambayo unaifanya au katika shughuli yako yote ile ambayo unaifanya kijasiriamali. Kwamba kuna idadi kubwa sana watu ambao unakuta kwamba pindi kipato kinapoongezeka wanaingia katika kununua vitu ambavyo havina maana. Mfano, mtu unachukua gari kwa ajili ya kutembelea na unakuta kwamba biashara yako hujaongeza mtaji wowote ule, unanunua vitu vya bei ghali sana. Tunasema kwamba mtu ana base kwa kununua liabilities. Liabilities ni vitu ambavyo vinatoa hela mfukoni, kwa kiasi kwamba unakuta kwamba ananunua vitu ambavyo vitazidi kutoa hela mfukoni kwenye biashara yake hadi anakula mpaka mtaji wa biashara aliyokuwa nayo, kwa sababu unakuta kwamba hakuwa na maarifa kutambua kwamba kipato kinavyoongezeka usinunue vitu ambavyo havina umuhimu wala havihusiani na biashara ambayo umeweza kuianzisha. Kwamba kama unanunua ni kitu, nikiwa ni kitu ambacho kitasupport biashara uliokuwa nayo, kiwa ni kitu ambacho kitasupport shughuli yako ya kijasiriamali utakuwa nayo, kwa sababu hauwezi kununua gari kwa ajili ya kutembelea afu mwisho wa siku unakuta biashara yako inazidi kushuka chini. Kama unanunua gari, hakikisha kwamba unanunua gari kwa ajili ya kufanya biashara yako. Gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaongeza kipato katika biashara uliyokuwa nayo, sio gari kwa ajili ya kutembelea au gari linalojulikana kwamba biashara yako imeanza kukua au gari kujulikana kwamba naona gari. Hapana. Kwamba kama unachukua chochote kile katika biashara yako, hakikisha kwamba ni kitu ambacho kinaongeza thamani fulani katika biashara ambayo umeweza kuianzisha. Unaweza kuongeza vitu kama vitendea kazi katika biashara yako. Unaweza ukawalipa wafanyakazi wako kuongeza ile motisha kuweza kufanya kazi. Unaweza kuongeza ukaleta watu waweze kufanya training katika biashara yako, kwamba wafundishe wale wafanyakazi ambao umeweza kuajiri, ili mwisho wa siku ujuzi uongezeke na production pia iongezeke katika biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvizingatia na mwisho wa siku vikafanya kwa baadaye hata uje kununua vitu ambavyo kwa sasa hivi unataka kuvinunua na muda wake bado haujafika. Kitu kingine cha pili ambacho unataka kuzingatia pindi kipato chako kinapoongezeka katika shughuli yako yote ile ya kijasiriamali ni kwamba utakuwa invest katika knowledge. Ni kwamba lazima uhakikishe kwamba unajifunza zaidi. Pindi kipato kinapoongezeka ni lazima uhakikishe kwamba level yako ya maarifa uliyokuwa nayo inabidi uiongeze zaidi, kwa sababu vitu utavihandle namna gani kama una maarifa yale yale. Kwamba kama maarifa ya mara ya kwanza yalikufanya ukafika katika level 1, ni lazima sasa unapofika kwenye level 1 uongeze maarifa mengine ambayo yatakusaidia uweze kufika kwenye level 2. Lakini ukibaki na aina ile ile ya maarifa uliyokuwa nayo, mwisho wa siku utajikuta kwamba hausongi mbele wala biashara yako haikui, kwa sababu unakuta una maarifa yale yale ambayo mwisho wa siku hayakusogezi sehemu yoyote. Dunia kwa sasa hivi inabadilika na mambo mengi sana yanabadilika kiasi kwamba itakuhitaji uweze kujifunza. Mfano mzuri, kwa sasa hivi watu wengi wanafanya biashara katika mitandao ya kijamii. Na wakati mmoja nilikuwa nasoma ripoti moja inaeleza kwamba karibia asilimia 85 ya wajasiriamali wengi duniani wanafanya biashara, wanafanya mauzo mengi kwa kupitia Facebook. Unaona? Sasa na wewe inabidi ujiulize kwamba haya maarifa utayapatia wapi kusudi mwisho wa siku biashara yako iweze kuendana na dunia inavyobadilika. Ujue jinsi ya kutumia Instagram kibiashara, ujue jinsi ya kutumia Facebook kibiashara, ujue jinsi ya kutumia Twitter kibiashara. Haya ni maarifa ambayo unataka kuweza kuyapata kwa sababu dunia inabadilika na biashara yako pia lazima imove katika zile level ambayo dunia pia inaenda, kwa sababu wateja wengi sasa hivi unaweza kukuta hawatumii tena kwamba nifike katika ofisi ya mtu fulani nichukue huduma fulani. Mteja anaingia kwenye simu yake anaangalia kwamba mimi nahitaji huduma fulani, huyu mtu fulani yuko kwenye mtandao, ndio ana place order yake, na ile unakuta kwamba ile bidhaa ambayo anahitaji analetewa pia. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza, ni lazima uinvest katika kujifunza pindi kipato chako kinapoongezeka. Na unaweza kuwa unajiuliza kwamba mimi tafanyaje hapa katika kipato kinapoongezeka kwamba ni invest katika kujifunza. Tenga aina kiwango fulani cha pesa ambacho unajua utakitumia kuweza kupata training kutoka kwa mentors au macoaches ambao husiana na mambo ya biashara. Tenga kiwango fulani cha pesa katika faida ambayo unaipata, nunua vitabu ambavyo vinahusiana na biashara ambayo unaifanya au vitabu ambavyo vinahusiana na biashara, uongeze maarifa. Na kitu kingine cha tatu ambacho unataka kuzingatia pindi kipato kinapoongezeka katika biashara ambayo unaifanya, kwamba hakikisha unalipa madeni uliokuwa nayo. Kuna watu ambao unakuta kwamba wanafanya biashara kwa mikopo ambayo kwa wamechukua katika taasisi au kampuni fulani. Sasa Kipato chako kinapoongezeka pia lazima uhakikishe kwamba unajua katika nafasi ya kuweza kuongeza kasi ya kuweza kulipa madeni uliokuwa nayo. Watu wengi sana wanakuta kwamba kipato kinapoongezeka mwisho wa siku hawazingatii tena kulipa madeni waliokuwa nayo. Na unakuta kwamba hii mwisho wa siku inaja inasababisha kwamba kipindi biashara inapokuwa mbovu, wanaua biashara waliokuwa nayo, kwa sababu unakuta kwamba wanakosa tena uwezo wa kuweza kuwasaidia kulipa deni waliokuwa nalo. Kwa kipato chako kinapoongezeka, kama ulikopa sehemu, hakikisha kwamba pia katika kipato ambacho unakipokea unaongeza asilimia fulani za kulipa deni ulilokuwa nalo. Angalia lile deni ambalo lina asilimia kubwa ya malipo, lina riba kubwa, anza nalo. Tenga muda wa kuweza kuhakikisha kwamba kipato chako unakiongeza au kipato chako unatenga kiwango fulani cha pesa ambacho kitakusaidia kuweza kumaliza deni ulilokuwa nalo, kusudi mwisho wa siku uweze kuwa free katika utendaji wa kazi katika biashara ambayo umeweza kuianzisha. Kwa hili pia inabidi uweze kulitilia maanani kuhakikisha kwamba unalifanyia kazi kwa usahihi zaidi. Lakini pia kitu kingine cha nne na cha mwisho ambacho nataka kuzingatia pindi kipato chako kinapoongezeka ni kwamba hakikisha unaongeza vyanzo vingine vya kipato. Unaona kwamba unaongeza source of income, yani tunasema ni income streams. Unaona kwamba hakikisha kipato ambacho unakipokea unainvest katika shughuli zingine, kwamba tofauti na ile biashara ambayo umeweza kuanzisha. Nakumbuka kwamba kitu hicho unaweza kuwa unajiuliza kwamba nawezaje nikafanya kitu hicho kutokana na kipato ambacho nakipokea. Kipato ambacho unakipokea katika faida ambayo unaipokea unaweza ukaitenga pia kuhakikisha kwamba unatengeneza mianya mingine ambayo inaweza kusaidia kuweza kuingiza kipato katika maisha yako. Tuchukulie mfano labda unatengeneza shilingi milioni 1 katika biashara, kwamba kila mwezi unapata faida shilingi milioni 1. Katika milioni 1 unaweza ukatenga kwamba labda 250,000 nairudisha katika biashara, kwamba narudisha katika mtaji wa biashara yangu. 250,000 taiweka kwa ajili ya kujilipa mimi mwenyewe. 200,000 labda 500,000 ambayo inabaki, hii sasa 500,000 naitafutia labda shughuli nyingine ya kijasiriamali au katika biashara ambayo itaniongezea kuingiza kipato. Kwa hiyo katika vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kuorodheshea au vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kuelimisha katika siku ya leo, inabidi uweze kuvitazama kwa makini, uangalie kwamba ni kitu gani ambacho inawezekana kuwa ukifanya kwa usahihi katika biashara ambayo unaifanya au katika shughuli yoyote ile ya kijasiriamali ambayo unaifanya. Inawezekana pia ni mtu ambaye ulibweteka kuweza kujifunza kutokana na biashara uliokuwa nayo au kutokana na jinsi biashara yako inavyozidi kukua au kutokana na jinsi kipato chako kinavyozidi kukua katika biashara yako. Kwa hiyo inabidi pia uweze kuzingatia kwa makini vitu hivi ili mwisho wa siku biashara yako iweze kukua katika viwango ambavyo vitaleta maana halisi ya jinsi kitu ambacho unavyokitenda. Kwa kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.